Sote tunatambua ya kwamba Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, hii leo wako na tamasha lao, ni kilele cha Simba Day, lakini siku chache zilizopita walikwisha kutangaza sold out ya tiketi zao ambazo zilikuwa zimekwisha kuuzwa, lakini cha kustaajabisha ama cha ajabu ama kulikuwa na maneno ya hapa na pale, watu wakizungumza na kusema kwamba tiketi za Simba hazijaisha na sold out hiyo ni ya mchongo, lakini kilichofanyika ama kinachoendelea hapa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ni inadhihirisha dhahiri shairi ya kwamba Simba wakiamua lao linawezekana, na ile sold out ilikuwa ya kweli. Tayari yakiwa yamesalia masaa machache kuelekea kwenye mchezo ule wa Simba Day ambapo atakwenda kushuka dimbani dhidi ya wapinzani wao, mchezo wa kimataifa kwenye kilele cha wiki ya Simba ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na ni tamasha la 16 tangu kuanzishwa kwake. Sasa nikwambie tu kwamba wachezaji wote waliosajiliwa kwa msimu mpya wa mashindano ya 2024 2025 watatambulishwa hii leo. Sasa tutoke huko kwenye swala la wachezaji. Issue kubwa ni kwamba Simba wao wameonyesha ukubwa wao na kujaza uwanja. Kinachoendelea Benjamin Mkapa, uwanja umefurika na mapema tu mashabiki tayari walikuwa wamekwisha kuujaza uwanja kama ambavyo unapata kushuhudia picha mbalimbali ambazo zinapita hapo, na mashabiki wamedhihirisha ukubwa wao kwamba wao wana uwezo wa kulifanya jambo kubwa na wakaenda vile ambavyo wao wanatarajia. Lakini baada ya maneno ya hapa na pale, wamewaziba midomo wapinzani na kusema kwamba sisi tumejaza uwanja, yani uwanja umejaa na ukajaa tena, na show mbalimbali muda huu zinaendelea. Alikiba tayari ndio alikuwa akiperform, lakini wasanii mbalimbali wamepita akiwemo Chino Wanaman na wasanii wengine wao wakiwa wanaendelea kuperform, lakini hali halisi inaonekana kwenye wiki hii ya ubaya ubwela. Hakika ni ubaya ubwela kweli kweli, kwa sababu wameubwelesha huo ubaya wenyewe, huo ubaya huo wameurudisha, kwa maana ubaya umerudi na wameamua kuujaza uwanja. Hii inaonyesha ni jinsi gani Simba ni wakubwa ndani ya nchi, lakini pia wanapoamua basi wanakwenda kulifanya. Ngoja tungoje tusubiri matokeo tu ya mchezo huu, lakini pia utambulisho wa wachezaji utakuwaje? Utambulisho wa wachezaji ambapo wageni mbalimbali wamehudhuria katika tamasha hilo na mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Tuambie kwa namna ambavyo nalishuhudia tamasha hili, mashabiki mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kushuhudia Simba Day. Kwa upande wako wewe, kwanza unashabikia ama unaishuhudia Simba Day kutoka wapi? Tuambie. Lakini je, Simba Day ya mwaka huu inazungumziaje na mashabiki wa Simba walivyoamua kuhakikisha kwamba wanaonyesha wao wanaweza kuujaza uwanja?